Mtazamaji wa KTV TZ Online, hivi ndivyo hali ilivyo maeneo ya Ubago Cheche Ndani, mahali ambapo mvua imenyesha sana katika wiki hii kama unavyoelewa Zanzibar nzima, lakini hali imekuwa si shwari katika baadhi ya maeneo, na maeneo ya Ubago Cheche Ndani ni miongoni mwa maeneo ambayo maji yamejaa kweli kweli, na kama unavyoona nyuma yangu nyumba zimekuwa zikielea mithili ya boti. Lakini hii ni hali ambayo wananchi hao wanakutana nayo katika kipindi hiki cha mvua, na kitu kikubwa ni kwamba wanahitaji msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba wanakuwa na makazi mengine ya ziada, kwa sababu wao kama kawaida walishazoea kuishi hapa, lakini wanahitaji kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata makazi ambayo yatawasaidia wao kuweza kusurvive kuanzia muda huu mpaka pale ambapo maji haya yatakuwa tayari yamekwisha kuondoka katika maeneo haya ya Ubago Cheche Ndani. Na moja kwa moja tunaenda kuzungumza na baadhi ya wananchi kama unavyoona hapa, ili waweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na hali halisi katika maeneo yao haya, na hawa ambao wanaondoka hivi sasa wanaelekea wapi. Twende pamoja uweze kushuhudia. Tunaenda kuzungumza na wawili watatu kwa ajili ya kutueleza kwamba wao kama wao wapo hapa, je, watahama? Na kama watahama wataelekea wapi? Tumekutana na ndugu yangu hapa. Bwana, habari za saizi?
Habari za sasa hivi safi kaka.
Naam.
Kaka, hali kama ndo unavyoiona. Mimi naitwa Musa Omari Haji, mkazi wa Ubago Cheche. Lakini kaka yangu, hali tunaiona, maji yametuzidi, ndugu, watoto, hatujui tuanze wapi tumalize wapi. Tuna familia, tuna watoto wa mtu ana familia watoto watano sita, lakini hajui anzie wapi watoto aweke wala amalizie wapi. Lakini kwa hiyo tunaomba msaada, ikiwa kama sisi wananchi wa Ubago Cheche tusaidiwe
Naam. Je, msaada mkubwa unahisi nani anaweza akasaidia moja kwa moja?
moja kwa moja, msaada kwa viongozi ambao walikuwepo juu, atusaidie sisi huku tulikuwepo kijijini tupate msaada, maana tunateketea na familia, watoto, ndugu, hatujui tuwaweke wapi. Mpaka muda huu bado tunatangatanga, tuna dunia, hatujui tuanze wapi tumalize wapi. Tupo tu, viongozi tunao hapa, lakini ndo wao katika harakati za pia kututafutia sisi ili kwamba tupate mwongozo wapi tuendelee na familia.
Sawa, shukrani.
Nashukuru, alhamdulillah.
Sawa.
Naitwa Saleh Maulid Hussein, mkazi wa Ubago Cheche Ndani.
Naam.
Haya,
Hebu tuelezee hali halisi ambayo ipo hivi sasa, maana hii nimesikia ni nyumba yako, lakini wewe kama wewe naona hakuna shughuli zinazoendelea hapa. Hebu tuelezee hali hii.
hapa ndo hamna shughuli yoyote kwa sababu hali ndo kama inavyoonekana hivi, maji tafanya shughuli gani na wakati na maji ndo yamejaa kama hivi, na sio kingine, ukiangalia pa kwenda hatuna. Kwa hiyo ndo bado tunaganga ganga tu hapa hapa ili tunasubiri tena misaada mingine tena itakapotufika tena tujue wapi pa kwenda.
Naam. Je, labda hauna pa kwenda, una ombi gani labda au maneno gani?
Mimi ningeomba watu angalie serikali, hali ndo kama hii. Najua Mwenyezi Mungu ndo kapanga. Kwa hiyo hatuwezi tukalalamika sana, lakini nao kama serikali watuangalie hali ndo kama hivyo, kwa sababu tuseme Ubago nzima imezama, sio kama nyumba mbili tatu, hapana, zote za Ubago.
Naam. Naam.
Mimi jina langu naitwa Joseph Boniface.
Naam. Je, hali hii wewe imekuathiri vipi, hali ya mafuriko, na ilitokea tokeaje kwako?
Ndo mafuriko haya nimeanzia kwangu kunifunika pale. Nilikuwa nakaa pale ndo akaanzia kwangu. Tukahamia hapa, hapa yakatukuta ndo yangeingia tena maji.
Naam, sasa kama wewe imekuathiri vipi?
Yameniasiri, chombo zote zimeathirika mle, tukahamia kule. Ndo huko sasa hivi tumehamia mpaka huko.
Sasa una neno gani labda la kutoa labda kwa watu wengine waweze kushuhudia kwamba hiki ambacho kinatendeka hapa muda huu?
La kusema hapo, watu wa mbele ndo watusaidie wale, ndo watuangalie kwamba tumeathirika hapa, ndo watushughulikie, wafanye hivi, wafanye hivi, watu okoe.
Sawa, shukrani.
Mi Mariam Peter, mkazi wa Ubago Cheche. Hali ndo kama mnavyoiona hii, maji. Kwa hiyo ndo hivyo,
Wewe imekuathiri vipi hali hii?
yameniathiri, ndo kama hivyo, ndani tumehama, maji yameingia tele, ndani mmejaa maji, hamkaliki.
Na hali hii imeanza lini mpaka hivi sasa?
Yani hali hii mwanzo alijaa tu kule, yakawa amejaa, ila jana mvua ya jana ile kuanzia saa 2 ndo amejaa kama hivi mnavyoyaona hapa.
Naam. Mwisho labda una ombi gani labda kwa wahusika?
Waje watusaidie wabunge, waje watupe msaada, maana ndo hali kama ndo hayo. Hali ndo kama anavyo, kama yani tuseme ndo anaona ndo kama hivi, waje watusaidie, makazi hatuna, tumehamia juu huko tunakaa, tumeenda kuomba nyumba za majirani tunakaa. Kwa hiyo ndo kiufupi ndo tunapata tabu, vyakula Yaani tuko kwenye shida na watoto wengine, watoto wadogo, tunahangaika, hatuna makazi.
Jina naitwa Zuhura Zakaria.
Naam.
Sisi tunahama kwa sababu maji yameathiri huko kote unakoona huko maji yamejaa, nyumba za miti kama hizo za udongo nazo zinakatika, maji yanatoka chini kwa chini. Kwa hiyo nyumba zinakatika. Kiufupi ndo tunaona tuhame, tumetafuta tu sehemu za hifadhi huko kwenda kuishi at least hata miezi miwili au mitatu, tena sijui atatoka lini maji.
Naam.
Hatuna pa kuishi.
Na mwisho labda na ombi gani?
Mimi nachoomba kwamba serikali, yani wito mkubwa wa serikali ni watuangalie. Yaani kijiji cha Ubago chote watuangalie, sio kwa sisi tu, sote asilimia kubwa wote kwa wameshahama. Na si huko ndo yanakuja ndo hayo hapo sasa, na sisi tunaona bora tuhame, nyumba ndo zimekatika.
Naam.
Msaada kiufupi tunachohitaji sisi ni msaada.
Naam. Sawa, shukrani.
Mimi naitwa Paulo Daili Mbumila.
Naam. Paulo, kwa nini mnahama katika maeneo haya?
Haya tunahama kwa matatizo ya maji, kutuingilia maji.
Naam. Maji haya yamewaathiri vipi nyinyi kama wananchi?
Yaani tumeathirika kwa kuwa maji yanaingia mpaka ndani yani.
Kwa hiyo unapohama hapa unaelekea wapi?
Hapa tunaelekea sehemu mbalimbali. Kisauni.
Okay. Je, una ombi gani kwa wadau mbalimbali ambao wanaona hali hii ambayo inatokea?
Tunaomba watusaidie. Watusaidie kwa sababu hali ni ngumu. Na tuko kipindi kigumu. Na majumba ndo yashaanza kubomoka bomoka, ndo na maana ndo tunakimbia, na nyumba ishaanza kukatika ndo tunakimbia.
Sawa. Hebu tuongee na mama pale. Je, hali hii unaielezeaje kama balozi?
Mimi hali naelezea kwa masikitiko sana, kwa sababu hii hali ni ngumu sana imetokezea hapa Ubago. Sijawahi kuona hapo, nasikia tulitokezea mwaka 78 huko. Na juzi kati katokezea tena katika mwaka jana hapa. Na leo imetokezea, nadhani hii ni kubwa sana kiasi kwamba watu tumeathirika na wengineo hatujui pa kwenda wapi, na hasa kama mimi mwenyewe hata sijui pa kwenda mpaka sasa hivi sijahama, maana sijui nihamie wapi. Hali ya viongozi wetu bado taarifa wanazo, lakini bado hawajakuja kuona ile hali halisi kabisa, kuiona hali halisi ilivyokuwa ile Ubago yenyewe. Wanasikia tu kwenye masikio tu kumejaa maji, kumejaa maji, wakija wanaishia Ubago ile kule, lakini huku Ubago Cheche bado hawajakuja kuiona. Kwa hivyo kama wanalisikia hili swala basi waje waone kwa macho yao, watuone wananchi wa Ubago tulivyozama, si kwa kusikia na si kwa kuja Ubago ile kule tu basi, waje mpaka huku Cheche.
Kiujumla mvua zipo na zimetuletea athari sana ndani ya wilaya ya Kati. Nyumba nyingi zimejaa maji. Sasa hivi tulikuwa shehia ya Ubago ndipo tunapokea taarifa ya huko. Nyumba nyingi ziko kwenye maji. Tunaendelea kusaidiana na wananchi kuwatoa katika maeneo yale ya hatari na waende kwenye maeneo salama. Kwa hiyo tuwaombe tu wenzetu wafanyabiashara, wananchi wana haki ya kusaidiwa kwa kipindi hiki, wasaidiwe ili waweze kuendelea na maisha yao wakiwa salama kwenye maeneo yaliyo salama.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, umetoka kuwasikia wakazi wa Ubago Cheche Ndani wakizungumzia pia hali halisi iliyopo katika maeneo haya ya Ubago Cheche Ndani, na swala kubwa ni kwamba mafuriko yamejaa kwelikweli, lakini wakazi hawa wanapambana na vitu viwili hivi sasa, si tu corona, bali ni corona, lakini huku upande mwingine wanapambana na mafuriko ambayo hivi sasa unayaona, na kama unavyoona hivi sasa nyuma yangu ni makazi ya watu ambao mtaa mzima unaoona hapa watu wote wameshahama na kwenda sehemu zingine katika eneo hili la Unguja. Je, wameenda wapi? Mimi na wewe hatufahamu, lakini wao wanafahamu wameenda wapi. Kwa wale ambao wamebaki, wameiomba serikali pia iweze kuwasaidia makazi ya kwenda kukaa kwa muda ili kuhakikisha kwamba maji yatakapoondoka nao pia wanarudi katika maeneo yao kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mvua hizi zimewaathiri vikali wakazi wa eneo hili, lakini kubwa ni kwamba wanaomba msaada kwa serikali, na si tu serikali, hata watu binafsi ambao wana uwezo wa kuwasaidia wakazi wa eneo hili, basi waweze kuwasaidia waweze kupata makazi na vitu vingine ambavyo vitawasaidia kujikimu kimaisha. Mimi ni Sauti Byego na umetoka kusikiliza mawili matatu pia kutoka kwa mkuu wa wilaya akizungumza pia kuhusiana na hali hii, na wao kama wilaya wamechukua hatua gani kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanapata huduma kama walivyo wananchi wa eneo lingine. Sisi KTV TZ Online hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na maoni yako pia usisahau kuiandika chini ya video hii.